Je, ruhusa iliyotolewa katika safari kwamba msafiri anaruhusiwa kufungua ni safari yoyote, hata safari ya maasia? Mtu anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, lakini huko anapokwenda kuna jambo la maasia ndio analifuata, lakini safari. Je, ataruhusiwa huyu anayefuata maasia afungue? Pameeleweka vizuri hapo naona. Mtu anafuata swala la maasia katika mji, kutoka mji mmoja anasafiri kutoka hapa anakwenda, kutoka hapa mpaka Mwanza mathalan, kutoka hapa mpaka Nairobi, lakini kinachompeleka kuna jambo la maasia, sheria haikubali jambo hilo, jambo hilo ni maasia ya wazi kabisa, anakwenda anafuata jambo hilo. Sasa na yeye tumpe udhuru kwamba apewe ruksa kwamba naye basi wanadamu kwa safarini wataabika, fungua. Akili tu, tukitumia akili tu itakuwaje? Kama ni wewe waambie sasa, wewe toa hukumu kwa kutumia akili yako tu, utampa ruhusa umpe? Utasema bwana, hapana, mimi sikupi ruhusa. Tu wenyewe kwanza futa maasi. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili. Katika madhhab Imam Malik rahimahullah na Imam Shafi na Ahmad, wao wanasema kwamba ruhusa haihusiani na safari ya maasi. Maadamu anakwenda kufanya maasi, basi ruhusa haimuhusu. Maadamu safari yake anayoifuata ni safari, anayoelekea ni safari ya maasi, ruhusa haitamuhusu. Maasi yako mengi sana. Kuna yale ambayo yanafahamika maasi ya wazi kwa kuwa nusus zimekuja kuyataja wazi wazi na mingineyo. Kwa hiyo tunasema ni maasi yoyote. Mtu atakaposafiri kwa ajili ya kufanya maasi, safari yake ile haitampa nafasi ya kutoa ruhusa, ya kutumia ruhusa, kwa kauli ya baadhi ya wanawachuoni. Kwa mfano, mwanamume anasafiri kutoka katika mji huu na kwenda mji mwingine, huko ana miadi na mwanamke, kiko njia ya haramu, azina. Au mtu anatoka katika mji mmoja anakwenda mji mwingine, anakwenda kufanya ujambazi, kwenda kuiba huko. Tayari ushapanga na jamaa yake, bwana sisi tukutane kesho bwana mahali fulani. Yule jamaa ndo anakuja na zile pesa. Kwa hiyo wanapanga wanakwenda kwenda kuiba, lakini amefunga. Sasa anakusafiri njiani, anaruhusiwa kufungua? Au bwana aitwe, bwana sasa ule mkopo wako wa riba umetoka, sasa unatakiwa uje haraka sana utie saini uchukue pesa yako. Kwa safiri kutoka hapa anakwenda Mwanza mathalan, anafuata pesa ya riba, maasi. Au mtu asafiri kutoka hapa anakwenda mahali kwenda kutazama mpira, safari ya maasi. Watu wengi hawajui, lakini wanaona kwamba sawa tu. Kutoka hapa asafiri anakwenda mahali mbali, timu yetu yacheza bwana, niko safari, itabidi mimi nifungue, mimi msafiri. Au toka hapa anakwenda kwenye muziki na mingineyo. Maimamu hawa wanasema ruhusa hiyo yeye haimgusi, haipo. Wadhahaba Abu Hanifa wa Abu Sulaimana, yani Sulaiman Daud al-Dhahiri, wanasema inagusa mpaka safari za maasi. Na Ibn Hazm ndio ametia nguvu kauli hiyo, kusema hapana, safari ni safari, sababu Allah tabaraka wa taala anasema faman kana minkum maridan au ala safarin, kwa au ala safar, safari yoyote. Fa'amma ta'ala al-asfara kullaha walam yakhussa safaran min safarin duna safar. Allah tabaraka wa taala amejumuisha safari zote, hakuhusisha safari moja kinyume na safari nyingine, hata kama ikiwa ni ya maasi. Na baadhi ya watu wakatilia nguvu hili kwamba hii ndio kauli yenye nguvu, lakini wallahu a'lam, ikawa kauli yenye nguvu ni kutokuruhusiwa.